Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutakuwa na darasa rahisi lakini ni zuri sana kuweka urembo kwenye keki yako, urembo wa design kama hiyo ambao unaweza kuweka kwenye keki zako tofauti tofauti kama hivi. Kwa hiyo tunataka tuone hayo maua tunayawekaje kwenye keki zetu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Kifaa chenye tunachotumia ni hiki hapa, kina maua maua. Huwa ziko designs nyingi sana za kuweka, kuna zile magogo, yote tunatumia design hii hii. Kama utakuwa hujavifahamu vizuri, basi utacomment hapo, tutaona tunaweza tukafanya vipi video nyingine na nyingine tena. Kwa kifaa chetu ni hiki hapo. Tumeshalainisha fondant yetu, tutaisukuma kwanza pembeni. Hii itatumika njia ile ya kufunika kwa ubavu, afu then tutakuja kufunika kwa juu. Kwa hiyo wengine walishauliza kwamba hivi hizi huwa tunakandamizia kwenye keki. Hapana. Hii unasukuma pembeni, kisha unaweka zile ule urembo wako ambao unao wa aina yoyote. Unaweza ukawa ule wa magogo, unaweza ukawa wa miti miti kama hivi kuna majani. Kwa hiyo sasa katika usukumaji wako hapa, hakikisha huisukumi sana ikawa nyembamba. Hapo utaona mwanzoni nilikandamiza sana ikawa nyembamba, utaona itakavyotokea. Unaona sehemu nyingine hapo haijatokea kwa sababu fondant yetu ilikuwa nyepesi. Ikiwa nene inaingia vizuri, inabana, yani inatoa maua sawa sawa. Kwa hiyo tutaenda mpaka mwisho, alafu kama utaweza utalengesha tena kwa mara nyingine, alafu utaweza kurudia tena kuweka hayo maua yako. Basi hapo utaendelea kwa fondant yako yote kutokana na kipimo cha keki unachotaka kufunika. Basi hapo utamaliza, ndio tunawekea hapa chini hivi. Kwa baada ya hapo tunafunika keki. Kama utaifunika kwa kunyanyua, kama utafunika kwa ubavu, ni wewe tu utakavyoweza kufanya. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba lazima uiwekee kwenye meza namna hii. Basi sisi tulifunika katika njia ya upande hivyo. Kama darasa hili la kufunika pembeni ulifahamu, basi utaweza kucomment hapo, tutaweza kuonyesha kwa kina. Lakini madarasa mengi pia huwa napitia kufanya hivi. Kwa hiyo kikubwa leo tumeona jinsi ya kuweka huo urembo kwenye keki yako. Umeona majani majani hivyo, basi unaweza ukamalizia vyovyote unavyotaka. Hizi designs zinapendeza sana, hasa kwenye keki za harusi, graduations, hivyo yani komnio. Ehe, unaweka hiyo. Nimetumia simple njia, lakini angalia ambavyo keki yetu inapendeza na inakuwa na muonekano mzuri sana wa kipekee, wa kitofauti. Kwa hiyo badilisha muonekano wa keki zako, imepitiliza, lakini tutaweka sawa. Hapo tutaitengeneza sawa sawa. Basi kwa unaweka hizo balls zako, unaweza ukadesign vile unavyotaka, lakini kikubwa umeshapata muonekano wa keki yako kama hivi. Muonekano huu wa keki kwa njia hii uko mingi. Kuna hii tena pia ni ya graduation ambayo umefanya hivyo, umeiwekea, umeifunikia fondant kwa mfumo huo, basi unapata kitu chako kizuri cha kipekee. Kama umependa sana video yetu, pia unaweza ukalike na comment yako ni muhimu sana. Asante, siku njema.